Hatimaye Tanasha Donna ameamua kufunguka na kujitetea kwa mara ya kwanza kabisa baada ya stori kubwa kabisa ambayo inaongelewa kuanzia wiki iliyopita kuhusiana na yeye kufanya surgery ya mdomo na vitu kama hivyo. Unajua kuna picha ambayo aliposti kama Jumatatu iliyopita hivi, na picha hii ilileta gumzo kubwa sana. Watu wengi walisema, Tanasha, inakuwaje umeharibu sura yako namna hii? Kwa sababu wewe tunakufahamu ni mzuri, ni mrembo na ulikuwa huna kasoro yoyote, lakini sasa hivi nani amekutuma ukafanya surgery? Na kuna baadhi ya watu wanasema tatizo la Tanasha Donna anaiga kila kitu ambacho Zari anakifanya. Zari mara ya kwanza kabisa alifanya surgery ya hips na shape, na sasa hivi Tanasha Donna pia amejibadilisha na shape lake liko vizuri kabisa. Lakini pia Zari akaendelea mbele na akafanya surgery ya hizi hapa dimples, na moja kwa moja sasa hivi Tanasha Donna naye pia ameamua kwenda mbele na kufanya surgery ya lips. Lakini kwa matokeo haya ambayo tunayaona sisi hatujafurahishwa kabisa na hili jambo ambalo Tanasha Donna amelifanya. Sasa Tanasha Donna amejitetea na anasema maneno yafuatayo. Anasema kwamba ile picha ambayo aliposti siku ya kwanza kabisa na hii picha ambayo ilishtua watu wengi ni picha ambayo alikuwa katika uponyaji bado, yani kidonda kilikuwa bado hakijapona vizuri. Hivyo taratibu lips yake inaanza kupungua taratibu kabisa. Ni tofauti kabisa na siku ya kwanza ambayo alitupostia Instagram. Kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda, hii lips hapa inazidi kujishape vizuri kabisa na inakuwa katika umbo zuri. Hivyo anasema tutulize pressure na tuzidi kumsikilizia tuone kwamba lips yake baada ya mwezi mmoja itakuwaje, lakini sasa hivi bado ipo katika uponyaji wa taratibu kabisa. Haya ndio maneno ambayo Tanasha Donna ametuandikia kupitia Instagram. Hivyo anasema kwamba ni kweli amefanya surgery. Of course kuna baadhi ya mashabiki walikataa kabisa na wakasema kwamba Tanasha hawezi kufanya surgery, Tanasha anajikubali na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha amekubali na amesema kwamba ni kweli alifanya surgery, lakini surgery hii inakuwa ina muonekano tofauti pale ambapo umetoka kufanya surgery, kwa sababu kidonda bado kinakuwa kibichi na lips inakuwa bado imevimba sana. Hivyo taratibu lips hii itakaa vizuri na kila mmoja atamzoea. Lengo la Tanasha Donna kufanya surgery ili aweze kuzidi kuwa mrembo na muonekano mzuri zaidi, lakini watu wengi wanasema mbona zamani ulikuwa na muonekano mzuri zaidi na tulikupenda jinsi ulivyo kipindi kile, sasa inakuwaje umejaribu namna hii? Sasa hatujajua, labda pengine anatamani kuzidi kumvutia Diamond Platnumz, pengine hilo ndo lengo la Tanasha Donna. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.